Mpenzi mtazamaji wa Tabibu TV, kama unafungulia TV yako basi sasa hivi kipindi hewani kinafahamika kwa jina la Msanii na Mashabiki, kipindi pekee kabisa ambacho kinakutanisha wasanii na mashabiki zao ndani ya studio za Tabibu. Na kuletea kipindi hiki basi si mwingine anafahamika kwa jina la Floseck Mwakanyamale. Tunaendelea mpenzi mtazamaji, na sasa hivi basi ni ule wakati wa kwenda kumkaribisha shabiki ndani ya studio za Tabibu. Tutaenda kuongea naye mengi sana, ataenda kutuambia kwa yeye anaitwa nani, anatokea wapi, lakini yote kwa yote yuko hapa kwa ajili ya kukutana na msanii gani. Naomba shabiki popote ulipo upate kuingia ndani ya studio. Woo, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Thank you.
Jamani, umependeza.
Nawe pia.
Haya, karibu kae hapa. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Jamani, unajisikiaje kwanza kufika Tabibu TV?
Ah, safi kabisa.
Kweli.
Yeah.
Nataka utuambie unaitwa nani?
Naitwa Mikidadi Hakim.
Mikidadi Hakim.
Yeah.
Mikidadi, unatokea wapi wewe?
Tokea Masaki.
Masaki.
Yeah.
Maana nilipokuwa kupiga simu kuna mpoko Kinondoni.
Ah, mishemishe.
Nikajua unakaa Kinondoni. Ah, okay.
Okay.
Sasa Mikidadi, naomba tusipoteze muda. Naomba niambie wewe ni shabiki wa msanii gani hapa Tanzania?
Kuna wale favorite wale. Yeah.
Lakini nataka unitajie mmoja tu.
Mmoja. Izzo B.
Izzo Bizness.
Yes.
Yeah, kwani Izzo Bizness?
Ana vitu vya tofauti sana, tofauti na watu wengine.
Vitu vya tofauti na watu wengine.
Yes. Yeah. Vitu vya tofauti sana, hata uimbaji wake ni wa tofauti pia.
Okay. Okay. Na ulianza kufuatilia tangia kwa muda gani?
Tangia enzi ya Mshua.
Ongea na mshua. Kweli washabiki wake. Okay, basi mpenzi mtazamaji, sasa hivi tunaendelea na mimi sitaki kumchosha shabiki wa Izzo Bizness hapa. Tutaenda kumuita Izzo Bizness apate kuingia ndani ya studio za Tabibu TV. Izzo Bizness, naomba upate kuingia.
Is the one.
Yeah.
What is the one? Niaje brother?
Shwari fresh kabisa.
Mambo vipi?
Karibu sana Rizwan.
Asante sana.
Karibu sana Izzo Bizness.
Nawe
Asante sana.
Mpaka namuita Rizwan, yeah.
umeamua kumuita Rizwan.
Asante sana.
Instincts Music.
Sina mwingine mama, wendo my baby, unaniacha hoi ma, you drive me crazy. Nipe nipe yote mampaka nisaze, acha wavimbe wapasuke wosiwaze, nite TRD nikwimbie zeze, midomo tu wafunge wote wanyamaze, nikikuona nangaika kama kamikaze, wendo wangu bebe mchumba wa hizo. Acha basi kwanza mimi niseme, sitaki upate tabu, pete gani nikuvishe bebe, ama pete ya dhahabu.
Tumerejea mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Msanii na Mashabiki. Na sasa hivi basi ni ule wakati wa kwenda kusikiza historia fupi ya Izzo Bizness. Izzo, tupe historia yako.
Mi naitwa Emmanuel Bryson Simwinga, jina halisi, lakini jina la kisanii najulikana kama Izzo Bizness, na nimeanza muziki miaka kama 9 iliyopita ambayo ilikuwa ni rasmi. Kipindi hicho nilikuwa bado niko shule Mbeya, Southern Highland. Kwa hiyo nilianza harakati za muziki wakati niko form 3 kwenda form 4. Haikuwa serious sana kwa sababu mzee wangu alikuwa hataki yani nijihusishe na Bongo Flava kwa kiasi hicho kwa miaka ile, kutokana na story ambazo zilizokuwepo zikahusisha wasanii kwamba ni uhuni, unaweza kuwa unafanya vitu vya ajabu na nini. Kwa hiyo mamangu ndo alikuwa ananiambia tu kama una hiyo talent unaweza kuwa unaenda kuimba kwa kujificha ficha kwa sababu mzee wako hapendi. Mwisho wa siku labda anaweza akaja akaelewa, lakini usiache kufanya hicho kitu kama ni kitu unapenda. Baada ya hapo akaniambia kabisa, mzee akaniambia bana, mimi sitaki, nataka concentrate na masomo na nini. So nikaona ngoja nijaribu labda kurecord na nipeleke wimbo redioni, labda akisikia akiwa kama hataki tena ndo nitaona yuko serious kabisa, kwa sababu unajua mtu anavyosikika uswahilini ama mtaani mtaani anaimba na anavyosikika redioni tayari ni vitu viwili tofauti. Redioni kidogo inajenga heshima kwamba mtu anaonekana yuko serious na nini. So baada ya kwenda form 5 nikawa bado naendeleza harakati za kuimba.
Kwenye matamasha ya shule, unajua kwenye gradu na nini, nilikuwa ni mtu ambaye na perform nini shuleni, au sio? Nikaona ni record sasa. Nika record studio moja ilikuwa inaitwa Mbeya Records ambao walikuja pale tuka record. Nilivyo record nikatoa ngoma. Bahati nzuri wimbo ulichezwa katika kituo kikubwa tu cha radio na mzee wangu alisikia, kwa sababu kilichezwa kipindi cha asubuhi hivi, vipindi watu wanasoma soma magazeti na nini. Reaction yake mimi na mimi hiyo siku nilikuwa najua kabisa kwamba wimbo wangu utachezwa sababu tulikuwa tunafuatilia. Kwa hiyo jamaa akasema poa, kesho nitaicheza. Kwa hiyo siku hiyo nilijichelewesha kwenda shule makusudi, sababu kile kipindi kilikuwa asubuhi, nione action yake itakuwaje baada ya kusikia, kama atanifukuza sasa pale kwake au vipi. Baada ya kuchezwa, mimi nilikuwa nasikiza pia radio ya chumbani kwangu, nikaipunguza kabisa. Nilikuwa najua kabisa wimbo unachezwa, nikaipunguza, nikajifuata na nimeendelea kulala. Yeye alitoka chumbani kwake kule spidi sana, akaja kusema, "Fungua redio, fungua redio bwana, nimesikia bwana, hongera sana na nini na nini." Na niko na tayari huyu ashajaa. Hapo ndo harakati zikaanza, au sio? Kwa hiyo baada ya kwenda chuo nilisoma CB lakini sikumaliza, nikawa nachukua faculty ya marketing. Sikumaliza kwa sababu za matatizo tu ya kifamilia. So baada ya kumaliza mwaka wa kwanza na kutokuendelea na chuo, ndo nikaamua kuingia rasmi kwenye muziki. Kwa hiyo nikawa nasababisha nika sign label MJ Records chini ya Master J na producer alikuwa ni Makochali. Baada ya hapo tuka record track kama Business nifanya na Sumali, Tenzi za Mapenzi. Mkataba wangu kwa Master J ukaisha, nikaenda nikakutana na Real. Tulikuwa tunaendelea kurecord na nini, kwa tukarekodi Rizwan mpaka saa hizi tupo hapa. Yes.
Shukran sana Izzo.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, naamini kabisa basi utakuwa umeshaifahamu historia yake kwa ufupi Izzo Bizness. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ulikuwa umfahamu basi utakuwa umejua baadhi ya vitu vinavyohusiana na Izzo Bizness. Na kuna kitu amekiongea hapa, naomba tu tutakwenda katika kipengele cha maswali, naomba nianze na hili swali. Izzo, sasa hivi basi tunaingia katika kipengele cha maswali.
Yeah.
Ya, kwanza kabisa asante kwa kuja Tabibu TV.
Shukran sana.
Ya, umeniambia ya kuna kitu umekiongea hapo, umeniambia kuwa baba ndo alikuwa ni mtu ambaye hakutaka kabisa wewe ujihusishe na mziki.
Shukran.
Lakini I know, nataka usome.
Sio kwa nia mbaya lakini. Yeah.
Lakini mwisho wa siku baada ya kuona kuwa sasa unafanya kitu na kitu ambacho kimehit, yani baada ya kufanya kitu na kikasikika, ndipo ukaona moja kwa moja kusupport. Kwa upande wako unajisikiaje kwanza kwa wazazi
Najisikia furaha, unajua, kwa sababu mara nyingi nikwambie, kwa kipindi kile muziki ulikuwa unachukuliwa ni kama kwenda kupoteza muda.
Ni kweli.
Ni tofauti na miaka ya saizi. Hata wasanii wa zamani kuwauliza, miaka ya saizi watu wanaajiri watu kupitia muziki,
Yeah.
watu wanabadilisha maisha ya familia zao kupitia muziki, au sio? Kwa hiyo kuna vitu vingi vimeongezeka. Kwa hiyo imeshakuwa ajira rasmi, serikali inatambua uwepo wa wasanii na ina support.
Yeah.
Kwa hiyo najisikia furaha, naye mwenyewe amekuwa proud na mimi. Yeah, sehemu yoyote ataenda sababu mimi babake Izzo.
Yeah, ni kweli.
Yeah, akiwa na madereva zake wa bodaboda wanampeleka nyumbani na nini. Yeah, anawaambia sometime hata inashuka nauli kidogo, inakuwa chini kidogo kuliko ile iliyozoeleka.
Yeah, ni kitu kizuri.
Yeah.
Na umeniambia kuwa kuna nyimbo alisikia, lakini kwa upande wangu nyimbo ambayo ilifanya nikakufahamu zaidi ni nini? Ongea na Ridhiwani. Ndio nyimbo ambayo ya Ongea na Mshua.
Ongea na Mshua.
Je, sasa katika nyimbo ambayo ilimfanya mzee akakubali, ilikuwa ni nyimbo gani?
Yeah, hata mzee pia aliipenda sana Ongea na Mshua.
Ah, kuma Ongea na Mshua ndio ilimfanya aka?
Yeah, aliipenda sana kwa sababu alisema umeongea vitu ambavyo Watanzania wengi vitawagusa na vimewashika na ujumbe na uhakika utafika. Kwa hiyo alipenda yale maadhi, unajua wazee tena. Yeah, kwa hiyo inaonekana kabisa ni kijana ambaye alitulia akaamua kuwakilisha kitu kisomi, unajua.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni mziki ambao hata yeye mwenyewe anaupenda na sometimes hata ananiambia bwana, sasa kama hii lini tena?
Ni kweli.
Yeah.
Shabiki, una swali?
Yeah, I said na maswali mengi sana.
Naomba uanze na moja.
Lakini nikiyatoa yote hapo nafikiri mpaka kesho kutwa. Ila swali la kwanza nitaanza muuliza kitu kimoja. Alitoka kwenye record label kubwa sana MJ.
Yeah.
Alafu akatoka akaenda na Real.
Kwa na real.
Ulimtrust vipi na Real wakati kipindi hicho hana jina hivyo?
Yeah, mkataba wangu ulikuwa ushaisha MJ.
Yeah, lakini tulikuwa tunaendelea kufanya kazi. Na Nahreel ni producer wa kwanza kabisa wakati tangia niko chuo, ni producer ambaye nilikuwa na record naye. Kwa hiyo tayari unajua unafahamu touch na namna ambavyo yaani unajua mtu mkali unamuona kabisa hata kama hajafika kwenye level ya kuwa famous.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilimwamini na baada ya kumfuata ndo tukapata Rizwan, you can imagine. Yani ni mtu ambaye pia alikuwa sio kwamba ni famous kwa kiasi hicho, lakini ametengeneza mziki ambao hata mimi nikaongeza idadi ya marafiki wazee.
Mm. Yeah, ni kweli.
Yeah.
Mm. Hizo turudi sasa katika hili swala zima la Rizwan. Naamini kabisa kila msanii waga anatunga nyimbo kutokana na anachokifikiria. Kwa upande wako, ulifikiria nini mpaka ukatunga Ongea na Mshua?
Kwanza ambacho nakumbuka ilikuwa ni aina ya maisha ambayo nilikuwa naishi kipindi kile.
Mm.
Yeah, aina ya maisha afu na kutamani kufanya nyimbo kali, yani na mimi watu wanifahamu. Kwa sababu tayari nilikuwa nishatoa Business na Somali ambayo ilikuwa ni wimbo mzuri na watu wanaupenda, lakini bado nilikuwa haijawa hizo kihivyo, unajua.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo unajua kuna msanii lazima kuna nyimbo upige ambayo itafika kila sehemu.
Mm.
Kwa hiyo hata ukifika sehemu una haja ya kujiintroduce, kila mtu anakuwa na kurecognize, au sio?
Yeah. Mm.
Na hiyo mifano ipo mingi, labda unaweza ukimzungumzia Professor J kwa mfano, unaweza kusema ndio mzee, umeona.
Mm. Yeah.
Ukimzungumzia Mwana FA unaweza kusema labda Mabinti, ni wimbo ambao ulikuwa mkubwa.
Mm.
AY Ra2, unaona, kwa kila msanii ana ile stage ambayo akipiga wimbo fulani.
Mm. Nyimbo yake. Mm.
Yeah, kwa hiyo na maisha ambayo nilikuwa naishi Dar es Salaam kipindi kile, sababu nilikuwa sina kwa kukaa na yeah, nakaa kwa washikaji, unajua unatamani ukae kwako na unaona muziki watu wakipiga wanafanya shows na nini, watu washaanza kupanga na nini.
Oh, pole. Mm. Mm. Mm.
Kwa kuna vitu vingi nilikuwa nafikiria, natamani kwamba nitengeneze wimbo ambao unaweza ukanitoa hii step ambao niko hapa ukanisogeza mbele kidogo.
Mm. Mm.
Yeah, so baada ya Nahreel kunitumia beat nikakaa, ni kitu ambacho siwezi kusema niliandaa, ilikuja tu.
Mm. Automatic.
Yani ilikuja sub chorus ile sikuandika, ni kitu kilinijia tu kichwani. Kwa hiyo ilikuja tu wakati na download ndo nasikiliza.
Mm.
Nahreel alikuwa yuko India kipindi hicho shule, alinitumia kwenye email.
Mm.
Sasa nimeenda kwenye internet cafe na download, wakati naanza kuisikiliza nisha download ndo ikawa inanijia ile chorus sasa.
Mm. Alikutumia beat.
Alinitumia beat ya alivyonitumia.
Okay.
Kwa hiyo ilivyokuja chorus, huwezi amini, nikaanza kuandika usiku ule ule, na niliandika na nilimaliza usiku ule ule verse zote tatu.
Mm. Mm.
Yeah, niliandika kama masaa mawili tu, kwa sababu ni kitu ambacho unajua kishakuja, yani ni namna tu ya kuelezea na nini.
Mm. Mm.
Yeah, baada ya hapo kesho yake nikaenda kurekod. Kwa hiyo nilikuwa na record huku nasoma pia.
Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo ni kitu kilikuja tu automatically.
Sawa sawa. Kwa kukaa ukafikiria, lakini ni neema za Mungu tu.
Yeah.
Okay. Kaka, swali jingine.
Okay. Swali langu moja umeliuliza, naona ulikuwa unatembea kwenye akili yangu.
Ehe.
Ngoja nibadilishe mfumo, natoka sasa huko narudi katika mfumo wa maisha ya kila siku.
Mm.
Je, unapata wakati gani mgumu ama raha ipi pale ambapo unapokuwa unachanganya maisha yako ya kisanaa na unayoishi nyumbani? Watu wanakupokeleaje?
Mara nyingi hicho ni kitu ambacho nakuwa nataka kujifunza kila siku kwa sababu unajua fame bana inaumiza sana.
Mm.
Na kuna maisha ya kawaida unajua hasa kwa sanaa yetu ya Tanzania hatujafikia level hizo, yani kwamba ukaishi kabisa kama a superstar, kwa sababu bado tunaishi huku huku tu mtaani na sisi kama watu wengine, lakini ndo inabidi labda hata nikienda kwa mangi nisikope kwa sababu ni hizo.
Mm. Yeah. Mm.
Ushaelewa, sometime nakuwa sina hiyo hela na inatakiwa nikope labda hata unga au nini, kama anavyoenda kukopa labda Mama Juma au Mama nani, lakini inakulimit kwa sababu watu wataenda kusema kwamba bana jamaa, yani unajua.
Oh. Mm.
Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho najitahidi, sitaki kutoka sana kwenye maisha yangu ya kawaida nikijumlisha na fame.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi najaribu ku maintain tu kwamba na mimi nakuwa ni mtu wa kawaida tu, kwamba hii ni sanaa naifanya, lakini isinibadilishe maisha yangu na watu wangu ambao wamenizunguka au watu ambao naishi nao.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi nakuwa najaribu kucontrol hiyo kwamba sitaki nitoke kwenye maisha ambayo tumekulia nikataka kuifuata fame.
Mm.
Kwa hata ukija mtaani kwangu ukiuliza, mimi ni mtu ambaye
Unaishi simple.
yeah, niko fresh tu, sina tatizo na mtu.
Okay.
Na yeah, sina Sioni kama inanigharimu kwa sababu end of the day maisha ni yale yale.
Mm.
Yeah.
Bora kwa yani unaishi na watu kikawaida.
Yeah.
Okay, hizo nikikuangalia na ninavyokufuatilia naona kabisa ni mtu ambaye unapenda sana vitu vya asili.
Yeah.
Kacha hiyo nani hapo.
Yeah.
Eh, kwanza ana hiyo kofia. Naomba tuachane na kacha. Kwanza kofia ni rasta, ushaanza kufuga.
Niko pia.
Na mzuzu unauachia huo.
Okay, nice, umependeza.
Kibiti utavuka kweli?
Okay. Ah, kwa hiyo umeamua ni the way ambavyo umeamua kuonekana, ni muonekano wako, umeamua kuonekana kiasili.
Yeah, mi tangia muda mrefu, au sio?
Na nimefuatilia ya.
Sio kwamba sipendi kuvaa gold, ila nahisi sijaweza kuafford bado, sababu gold ni bei sana, au sio?
Mm.
Na siwezi kwa sababu wengi wanavaa gold na mi labda sijui kama ni zenyewe au sio zenyewe, lakini mi naona kuvaa gold ni gharama zaidi.
Mm. Okay.
Na nikivaa kacha hizi nahisi napendeza tu, au sio?
Mm.
Ni vile ambavyo unajidesign. Kwa hiyo natamani kufikia level zako kama za kupiga magold na nini, lakini mpaka niwe na uwezo kabisa wa kuafford hivyo, lakini kwa saizi naona naweza nikienda kwa rasta ananiambia tu bana, shilingi 20,000 hizi zote na nini, I can afford it.
Mm. Mm. Na unapendeza kwa sababu sometimes unajua sio gold tu mtu unaweza kuonekana vizuri. Kwa hata hivyo kwanza inakutambulisha. Kwani nimeuliza hivyo?
Yeah.
Yeah, kwa unapendeza.
Yeah, naona ni kitu ambacho na afford na napenda pia.
Good.
Yeah.
Ah, hizo tuliza katika swala zima la mambo ya siasa. Ya, kwa sababu unaona nyimbo yako ulioimba vile na nakufuatilia na ni kuna tetesi kwa una mpango wa kujiingiza kwenye siasa. Kuna ukweli wote?
Hapana, hamna ukweli wowote. Na kwa sababu unajua siasa ni wito.
Mm.
Siasa ni talent, au sio?
Yeah.
Sasa kama nimesoma shule sijai kuaga hata monta darasani, leo hii niende kuja kutaka kuwaongoza watu?
Mm. Mm. Mm.
Hapana. Kwa hiyo ni kitu ambacho sina, afu mimi sio mwongeaji. Unajua, sio mwongeaji sana, hata kaa kwenye group la watu, hata uje uulize ni mtu, na wanasiasa unawaona tangia tu mko shule, mko wapi.
Mm.
Kuna watu mimi nimesoma nao, unakuta kusikia saizi sijui jamaa diwani sijui nini, unaona kabisa alikuwa na hiyo spirit tangia yuko shule. Kwa hiyo mi naamini kwenye wito na talent, na kwenye siasa sipo, mi nafanya muziki.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kaka Kimu hapo swali.
Yeah, hizo.
Yeah.
We ni msanii.
Ndio.
Lakini nyuma tuna maisha mengine ambayo tunaishi. Je, vipi Bella? Ni mkeo?
Abela.
Abela.
Abela, yes of course.
Abela sio mke wangu. Abela ni mshikaji wangu, tunafanya naye kazi.
Kuna rumors ziko nyingi mtaani mtaani, tunasema Abela hivi, Bella
Yaani mimi ndo nimechoka hapo. Abela mshikaji.
Yeah.
vile, kulikoni?
Yeah, unajua hapo huwezi ukawazuia watu kusema, au vipi?
Mhm.
Huwezi ukawazuia watu kusema na huwezi ukakataza watu namna ambavyo wanaiona picha. Unajua kuna watu wengine wanaweza kuwa wanakutabiria mema. Sababu Abela ni msichana mzuri kwa kweli.
Mhm.
Kwa
Yeah, yes, of course.
Yeah, ni msichana mzuri na nasema unajua kuna namna ambavyo watu wanaweza kuwa wanakupicture vile wanavyoona na
hiyo pia ni neema vile vile.
Mm.
huwezi ukakataza, au sio?
Of course. Yeah.
Si tumedecide kufanya kazi na hii unawaonyesha wabongo wenzangu kabisa kwamba kufanya kazi na mtoto kama yule inawezekana na akawa mwana tu.
Mimi hizo naomba tukitoka tutaongea zaidi. Maana naona hapa anapigwa changala macho. Ah, hivi ulikutana vipi na Abela?
Abela tulianza kuwasiliana online wakati tuko Marekani.
Ah, okay.
Yeah, sababu Abela babake ni Mtanzania.
Mm. Okay.
Yeah, Abela Kibira babake ni Mtanzania, naye ni yuko kwenye production za film.
Mm. Mm.
Kwao ni Bukoba na mara nyingi alikuwa akija yeye anakuwa anafikia zake Bukoba. Kwa hiyo wakati yuko Marekani, kwa hiyo tulikuwa tunawasiliana, akanitumia link za ngoma zake na nini, akaniambia bana, na mpango wa kuja home, na ningependa tufanye hata collab na nini, nikamwambia fresh.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukaanza kuwasiliana na kutumiana nyimbo tangia huko Marekani.
Mm.
Kuna nyimbo nilimtumia mimi kama mbili, akafanya akiwa kule chorus zikarudi, tunasikiza tukaona fresh.
Mm.
So ilipofika time ya yeye kurudi kuja Tanzania,
Tanzania.
tuka tunaenda studio, tuna record, kila tukirekodi tunaona tunapata mziki mzuri.
Mm.
Tukaona kwa nini tusifanye group, alafu kila mmoja pia kama anafanya solo project zake kama kawaida, lakini tunaona tuna chemistry nzuri kwamba tunaweza tukafanya kitu na watu wakapenda na nini, ndo tuka decide na kuunda The Amazing.
Mm. Okay.
Yeah.
Ah, kwa hiyo labda nikuulize swali, hujawahi kuvutiwa naye hata siku moja? Mshikaji wako?
Yeah, navutiwa naye namna ambavyo anafanya kazi kwa juhudi.
Ah, siongelei kikazi. The way alivyo mtoto shombe shombe.
Anachomoka.
Anachomoka namuona.
Kuvutiwa kwa sababu ni shombe shombe.
No, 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 kuvutiwa yani kama msichana na ni mtu ambaye ni mshikaji wako, lakini hujawahi kumtamani yani kuvutiwa naye.
Ja, kumtamani ni ngumu, unajua, kwa sababu ni kumtamani kimapenzi mtu unafanya naye kazi, sidhani kama inaruhusiwa, na siku zote unapo apply mapenzi kwenye kazi, kazi haiwezi kwenda.
Shabiki, mniangalie. Yes. Mm.
Nafikiri unanisoma vizuri hapa.
Ya, lakini
Tunafunguaje kamba eh? Tuendelee.
Yeah, kwa hiyo sisi tunapiga zetu mzigo na tunashukuru Mungu hata tumefika kwenye TV kubwa kama hii na kazi yetu imefika hapa, tunaona kabisa kwamba tunafanya kazi na watu kazi yetu wanatambua.
Mm.
Kwa hiyo yeah, swala la kusema kumtamani na nini
Mm. Mm.
kimapenzi ya nini siwezi nika agree, lakini ni msichana mzuri kwa kweli.
Hizo kapata kigugumizi. Yes.
Yeah, ni msichana mzuri na ni msichana ambaye sidhani kila mwanaume ambaye lijali wanasema
Mm. Mm. Mm.
akimwona tu atavutiwa naye.
Jibu ushalipata. Okay.
Oh.
Tuendelee sasa, tuachane na mambo hayo ya person sana. Tuende katika swala zima la video.
Yeah.
Ya, nimeona video ni nzuri kwa kweli, umefanya vizuri.
Asante.
Naongelea video ya sasa hivi ya Tumeoana.
Asante.
Ya, nyimbo ni kali.
Asante.
Ya. Je, sasa kwa nini tumeoana?
Tulikuwa tunataka, unajua mpaka tangu tumeanzisha group saizi ni track ya tatu tumetoa.
Mm. Mm.
Hatuna hata mwaka mmoja tangia tumeanzisha group.
Mm.
Kwa hiyo tunataka kulisimamisha kundi. Na kusimamisha kundi tunahangaika kutafuta sound ambayo mtu akisikia tu atasema au ni The Amazing.
Mm.
Yeah, track yetu ya kwanza ilikuwa inaitwa Dangerous Boy ambayo ilitoka video tu. Track yetu ya pili Umeniweza, na track yetu ya tatu ndo Tumeoana.
Mm.
Kwa hiyo ni idea tu tunapata, tunaona tujaribu kufanya vitu ambavyo viko tofauti na vitadumu pia, kwa sababu kama swala la ndoa ni swala ambalo vije vizazi na vizazi, utaratibu utaendelea kuwepo.
Mm. Mm.
Watu lazima wataoana sababu inabidi masuala ya mafamilia na nini.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes tunakaa na kufikiria idea ambazo zitadumu na kutafuta mziki fulani. Kwa bado tuko kwenye haso za kutafuta sound yetu.
Mm.
Yeah, kwa hiyo unaona tumepata Tumeoana. Yeah, kwa hiyo sio ni kitu ambacho tuseme bana tunataka kufanya hivi na hivi tu.
Okay.
Hapana, ni idea ilikuja tu kama muziki, na kwa sababu tulikuwa tunataka kitu ambacho kitadumu, yaani usiwe muziki tu wa kukaa kidogo na kupotea.
Okay. Sawa. Shabiki pale.
yani kama vile ni pointi naisubiria ya kwangu inidondokee. Mi napenda kuzungumzia yale mambo ambayo tunakutana nayo sana mtaani.
Yeah.
Ya, nahitaji kupata majibu yake kwa sababu sipendi tena kusikia rumors, napenda nisikie kutoka kwake straight.
Na yeye mwenyewe yuko hapa hapa.
Yes.
Mm.
Kama ulivyosema awali kwamba huwezi kuzuia watu kuongea, watu lazima wataongea, sawa.
Mm. Mm.
Na huko mitaani watu wanaongea sana na tunasikia kweli kweli.
Mm.
Je, ukweli ni upi kati yako wewe na Witness?
Witness.
Kibonge mwepesi.
Witness Kibonge, yes.
Witness Kibonge. Witness Kibonge ni sister yangu, na cha kushangaza tuko hapa town, ila mara nyingi tunakutanaga tu. Yaani kwa zalizali.
Mm.
Yeye ni sister yangu anatokea Mbeya na ni dada yangu ambaye namheshimu.
Mm. Mm.
Na yupo kwenye uhusiano kabisa ambao uko wazi na
Ochegi.
yeah, ushaelewa, shemeji yangu ule.
Mm.
Yeah, kwa sidhani sasa kuna kipi kipya, labda ndo unijuze hapo ulichosikia, lakini
Mm. Labda nikusaidie, ya watu wanasema ni hata before Ochegi, labda kabla ya Ochegi there's something kwa natoka naye.
Tunasikia kwamba ulikuwa una date naye.
sasa sijui, labda na Witness angekuwepo nafikiri.
Asa unaweza kutusemea jamani, ukatujibia.
Yeah, sijai kudate na Witness.
Unajua kutoka nako ni dada.
Sijai kutoka naye, ni sister yangu ambaye namheshimu sana.
Okay.
Yeah, yani ni sister yangu ambaye namheshimu sana, na nafikiri hata labda yeye kama akisikia hii pia anaweza akawa shocked.
Akashtuka.
Yeah.
Okay. Hizo nataka nifahamu, umeniambia kuwa ni mtu ambaye mmetoka sehemu moja, Witness, na nafanya nani, yani yeye ni dada yako, lakini baada hapo ni msanii.
Yeah.
Una mpango wote labda kumshirikisha katika nyimbo yako yote?
Yeah, kwa sababu unajua yule ni sister yangu na wameanza before hata sisi hatujasimama hivi. Long time wamepiga zile zero na kina Fid Q, wako na wakilisha na kina Shana Male Mlanga.
Yeah.
Kwa hiyo na nafahamu ni rapper mkali.
Mm.
Na unajua kumshirikisha mtu sio kwamba sometime mtu hataki, ila kuna track sahihi kabisa unaona hapa akikaa Witness ataua.
Mm. Mm. Mm.
Natamani kufanya naye kazi, au sio, ukiachana tu naye kwa sister yangu kwa ukali wake.
Okay.
Na naamini ipo siku, kwa sababu Muziki unajua ni vile unavoutengeneza. Nafikiri nitafika tu kwenye sehemu ambayo hapa inabidi akae witness. So na wish na natamani kufanya naye kazi kwa sababu ni rapper mkali, au sio, na ana kipaji cha kurap na kuimba.
Mm.
Kwa hiyo yeah, wakati tu labda hujafika, lakini natamani kufanya naye kazi na I wish iko siku.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa. Turudi katika swala zima la tunasemea, mi ni kwanza nimecheka. Niliingia katika page yako ya Instagram nikaona umeposti picha uko wewe Abela na Ben Pol. Alafu yani caption uliandika nilicheka sana kiukweli. Kwa upande wako wewe, do you think kwa mtu yani kwa alichokifanya Ben Pol, kwanza kwa upande wako unakiongeleaje?
Yeah, kwa upande wangu ni namna ambavyo game inaenda na ni kila mtu ana style yake, sababu hii ni biashara, au sio?
Mm.
Kila mtu ana namna ya kumarket bidhaa yake sokoni, au sio?
Mm.
Na Ben Pol amepiga picha zinaonekana ni kama yuko uchi, lakini hajaonyesha maungo yake.
Mm.
Nikaonyesha tu kwamba mgongo na nini, kwamba yuko wazi.
Mm. Na kuna mmoja kama kidogo hapa anataka kuonekana. Mm.
Na hizo hata tunaonaga mamodo wengi wanapiga lakini hawasemi.
Mm.
Kwa sababu labda ni Ben Pol na nini. Kwa hiyo nyimbo yake inaitwa Mateka tatu, mtu katekwa, na ukimsikiliza hata yeye, kwa sababu watu wameenda tu kwenye kujudge na nini, labda kutokana pia na mila, desturi na tamaduni zetu sisi kama Watanzania, ni vitu ambavyo havijazoeleka na haviruhusiwi labda kwa kiwango hicho.
I know, naifahamu. Mm. Mm. Mm.
Lakini mimi naweza nikasema kila mtu ana style yake ya kumarket bidhaa yake, na tupo kwenye ushindani.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kuingia kwenye
Mawazo yake kama yeye.
mawazo yake na kusema kwamba hapana.
Mm.
Mimi naheshimu ubunifu.
Mm. Ah, kwa hiyo unaitwa ubunifu ule.
Yeah.
Okay. Na mpenzi mtazamaji, niko na Izzo Bizness leo ndani ya Msanii na Mashabiki, lakini pia niko na shabiki wa Izzo Bizness pale anafahamika kwa jina la Mikdad Hakim. Tunaenda mapumziko, tukirudi tutaendelea na maswali, lakini tutakuwa na yale maswali yetu ya kinga, tiba na lishe. Endelea kuwa nasi.